Asalamu alaikum Tanzania, asalamu alaikum Afrika Mashariki na Kati. Mimi naitwa Tom Machupa, winga tele za mwenye mbio, misiri ya farasi mwenye kichaa. Asubuhi hii ya leo mapema kabisa, Jumamosi tulivu na adhimu, nimetua hapa Buguruni Chama, moja kati ya sehemu maarufu kabisa ya kusoma na kupitia vichwa vya habari vya magazeti. Mkononi mwangu nimeshika gazeti la Mwana Sport na habari ya mbele kabisa mapema hii leo, yuko mwamba Azizi Stefan Ki ambaye amewekwa hapa, alafu ujumbe mkubwa inaambiwa sio kwa Yanga hii. Hii nini maana yake? Ni michezo ya kimataifa ambapo Young Africans iko pale nchini Ethiopia ambapo watakipiga dhidi ya CBE. Kesho Simba dhidi ya Al ahli Tripoli pale Libya. Nimekuja hapa kuzungumza na wananzengo ambao wamepitia hapa kwenye magazeti na kujua wanazungumziaje michezo hiyo. Kama ambavyo unajua kwenye magazeti haya Simba na Yanga hawakosekani. Nimefika hapa kuzungumza nao, vipi wanazungumzia mchezo huo, lipi hasa wanalitegemea. Hebu twende tukawasikie, alafu baadaye nitakuja kuaga. Singida Big Stars jamani, huu msimamo wa bodi ya ligi. Singida Big Stars ameshinda mechi tatu, ameshinda yote. Alafu Mashujaa, bana, kama uamini huu hapa, angalia. Mashujaa wa pili hapa.
Singida mbili zile.
Hapo umeamini.
Kuna Fountain Gate na Big nani Singida nani.
Umeamini eh? Kwa hiyo mnyama kashushwa.
Kashushwa.
Umeamini sasa. Roho safi. Bwana, jamaa kaamini.
Sawa.
Alikuwa hakuamini.
Tunarudi kwenye ligi. Ndio tutakaa pale juu.
Tunarudi. Kwa hiyo ligi mkirudi nyie fresh.
Fresh.
Yanga wamecheza mechi moja tu.
Mechi moja tu pointi 3.
Wameshinda, wana pointi 3, nafasi ya 7.
Sawa, lakini tunarudi kwenye ligi, tuko kimataifa zaidi.
Shehe, mbona umesema sawa sawa?
Kwenye nafasi ya 7 sawa.
Na nafasi yake. Lakini kacheza mechi moja.
Ndio.
Ana kiporo kimoja dhidi yako. Kwa sababu Simba amecheza mechi mbili.
Nakubali ndio kiporo ndio sisi hapa.
Wacha bwana. Kwa hiyo hii ndio nafasi zake. Wewe unasikia mwamba?
Huyu muongo huyo, sio nafasi zetu. Sisi wenye ligi bado, kwa sababu bingwa mtetezi bado hajacheza zingine mechi.
Wewe ukiona Simba iko juu, bingwa mtetezi.
Bado hajacheza.
Shehe, mambo vipi?
Safi mambo.
Umevaa uzi wa Young Africans.
Yeah.
Kwanza unaitwa nani?
So uzi wa Yanga Afrika sema malizia na mabingwa kabisa.
Uzi wa mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Au sio?
Lazima vigezo na masharti vizingatiwe.
Vizingatiwe. Leo unakipiga dhidi ya Ethiopia, dhidi ya CBE ya Ethiopia. CBE ndio mara yake ya kwanza kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na yeye ndio bingwa wa ligi ya Ethiopia. Kwanza unatarajia mchezo wa namna gani majira ya saa 9?
Mchezo utakuwa mgumu, lakini kilichokuwa bora lazima kitatoka na ubora wake. Mchezo ni mgumu kwa sababu wale wapo kwao, wana advantage ya mashabiki, wana kila kitu. Sawa bwana. Tusije tukasema kwamba Yanga itashinda kwa sababu tushazoea ndo maisha yetu kushinda shinda, hapana. Mchezo utakuwa mgumu, lakini mwisho wa siku Yanga itapata matokeo.
Mwisho wa siku Yanga itapata matokeo, lakini mchezo sio mwepesi.
Itapata matokeo. Sio mwepesi.
Kesho mtani anacheza dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya.
Ndio.
Unazungumziaje mtani? Kikosi chake umekiona kwenye ligi ya Tanzania, mechi mbili ameshinda.
Mimi kuhusu Simba sina maneno mengi. Kama Mtanzania natamani Simba nione nasonga mbele ili tuweze kuongeza alama zaidi huko mbele tupate mafanikio kitaifa. Kama mtani nitasema kwenye mtani Simba watapata kile wanachostahili kupata.
Kama mtani,
Simba watastahili kile watachokupata watachokipata.
kama Mtanzania,
Kama Mtanzania nahitaji Simba iende mbele zaidi.
sasa kipi hapa tukielewe?
Kama wataamua kufungwa, hayo ndo mapato yao waliyotaka. Kama watashinda basi tuko pamoja kuipeperusha bendera ya taifa.
Kwa hiyo wakishinda mko nao pamoja, wakifungwa nyinyi sio watajua wenyewe, aliwahusu.
Tuko pamoja. Kwao. Hilo janga hatuwahusu.
Nakushukuru kaka.
Hapo.
Na wanasemaje bwana?
Mwanaume anacheza leo.
Unasema?
Mwanaume anacheza leo.
Sio, unasemaje? Bwana njoo bwana. Bwana njoo bwana. Njoo bwana. Njoo kidogo.
Haya, nipo hapa.
Niambie kaka, mambo vipi?
Safi, vipi hali?
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Kwanza umevaa jezi inaonyesha mkono.
Ndio.
Nini maana yake mapema yote?
Hii maana yake ni kwamba jamani wapiga 5-1.
Jamaa gani tena?
Hawa upande wa pili ambao wanacheza kombe la shirikisho kesho.
Leo unakipiga dhidi ya CBE.
Ndio CBS.
Unazungumziaje mchezo?
Mimi nashinda kama kawaida yangu kwa sababu timu yangu ni nzuri, kwa hiyo na uhakika wa kumfunga yoyote. Yaani sio CB tu, yoyote na uhakika wa kumfunga.
Yoyote atakayekaa mbele.
Yoyote na uhakika.
Wakati niko kule mnasema nani anacheza leo?
Leo anacheza bingwa.
Bingwa. Kesho
Bingwa kesho anacheza aliofeli. Na mimi mtu anaocheza kesho, matokeo yoyote atakayompata ndio hayo hayo. Akipigwa, akishinda atajua mwenyewe, lakini yule anajua kwamba anacheza kibonde. Yaani kesho ni kibonde. Mechi ni leo. Mechi ya wanaume ni leo. Leo ndio Champion League.
mechi ya wanaume?
Mechi ya wanaume ni leo. Leo
Bwana unasemaje kaka?
Matusi ya msikia? Sisi kesho na sisi au sio? Matusi hata.
nasema hivi, mechi ya wanaume ni leo. Leo ndio Champion League.
Kesho mechi ya vijana.
Kesho shirikisho, kombe la watu waliofeli.
Bwana jamaa unamsikia lakini.
Matusi hayo.
Wanaume ni ligi ya mabingwa.
Ushabua sisi wao wanaume sisi wanawake.
Shirikisho ni ligi. Kwa sababu zamani ilikuwa kwamba unapokuwa unacheza masuala ya klabu bingwa. Unapocheza masuala ya klabu bingwa zamani, ukichemka kule raundi ya kwanza au ya pili shuka kuja shirikisho. Lakini sasa hizi sheria imebadilika. Ukifeli klabu bingwa unarudi moja kwa moja. Na moja kwa moja. Kwa hiyo hakuna cha sawa kusema hivi watu waliofeli, wote wamefaulu. Uliyekwenda masuala ya klabu bingwa umefaulu. Uliyekwenda shirikisho umefaulu. Kwa sababu hakuna masuala ya best loser au chaguo la pili halipo. Umefaulu moja kwa moja, unakwenda hatua inayofuata. Hii hatua inayofuata, hatua inayofuata. Hakuna masuala ya kusema umefeli upande wa pili, njoo upande wa pili. Hiyo saizi haipo.
Umesikia bwana?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Tofauti ya Champion League na kombe la shirikisho. Champion League ni kama mwanafunzi ambaye yuko sekondari alafu na mwanafunzi ambaye yuko primary. Ni vitu viwili tofauti. Mtu akiwa sekondari anajulikana na mtu akiwa primary anajulikana kwamba yuko katika level gani. Kwa hiyo Yanga yuko sekondari.
Simba yuko sekondari.
Yanga yuko sekondari, Simba yuko primary.
Umesikia bwana?
Hiyo inaitwaje anacheza yeye?
Hiyo inaitwaje
Hiyo
Mimi nacheza klabu bingwa.
Klabu bingwa. Na Simba anacheza timu gani?
Shirikisho la watu waliofeli.
Zote zina nini?
Watu waliofeli.
Federation. Zote ni kafu.
Lakini wale wamefeli.
Zote za Afrika zote.
Hakuna mtu aliyefeli.
Kombe la watu waliofeli shirikisho.
Kufeli wapi? Hebu elezea kufeli huko vipi?
Kufeli ina maana
Yanga alicheza loser kwa sababu alitolewa kwenye nini? Kwenye klabu bingwa. No, ndio akaja shirikisho.
Brother, iko hivi. Unajua huyu anazungumza kitu anashindwa kuelewa. Ukicheza klabu bingwa, Ukicheza na klabu bingwa na shirikisho haina maana kwamba umefeli.
angalia pale sasa.
Kufeli tulikuwa tunaizungumzia kwamba unacheza mechi ya kwanza hatua ya mtoano, sawa, unapita. Mechi ya pili ukifungwa unadondokea shirikisho, ndio ilikuwa kufeli.
Hiyo awamu ya kwanza.
Hiyo ndio ilikuwa kufeli.
Ila kafu sasa hivi wamebadilisha.
Kafu imebadilisha sasa hivi ukifeli huku kila klabu bingwa Umefeli mazima.
umeenda nyumbani. Na shirikisho ukifeli.
Ukifeli na umefeli mazima. Kwa hiyo maana tulikuwa tunazungumzia kwamba mtu aliyofeli kipindi kile ni mtu ambaye anacheza ruza, ambaye alitoka klabu bingwa akapewa nafasi ya kucheza.
Kwa maana hiyo kafu ameona haya mashindano nayo hayape hadhi.
Yape hadhi. Anaufeli
kila mtu ana nafasi yake.
Yaani kufeli tunakozungumzia hapa ni kwamba wamefeli katika ligi yao, wamepelekwa kule.
Aha, hao wanasema hivi. Nyinyi mlikuwa klabu bingwa. Wanasema sikiliza bwana, nilivyomuelewa bwana mdogo hapa. Anasema nyinyi mlikuwa klabu bingwa kwa sababu kwenye ligi ya ndani mlikuwa mnafanya vizuri, si ndio bwana? Ndio. Kwa hiyo mlivyofeli huku mkapelekwa shirikisho.
Lakini lazima uelewe ligi yetu sasa ina top 4. Ina maana mshindi wa Ligi yetu sasa ina top 4.
kule, angalia.
Mtu wa kwanza akifanya vizuri bado ana nafasi ya kwa nchi. Mtu wa pili akifanya vizuri mpaka anahakikisha nafasi ya nchi. Tatu akifanya vizuri anahakikisha mpaka mtu wa nne. Kwa hiyo sasa hivi kufeli kuna nafasi ya tano kurudi chini. Kwa hiyo kwenye position nafasi ya nne juu hujafeli.
Sasa uko nafasi ya tatu kwenye ligi, unakosaje kufeli?
Nafasi ya tatu. Nafasi ya nne wanaenda kucheza shirikisho.
Vipi sasa mtu nafasi ya tatu?
Sio kwamba kafeli.
Yaani ile ndo hadhi yako wewe huko ushazingua.
Sio hadhi yako, ndio mashindano yako ushiriki.
Tusikize hapa. Tusikize.
Huwa wanapambana mpaka top 4.
Unasikia huku?
Hata barani Ulaya wanapambania top 4. Basi full stop.
Bado kumbe Simba haijafeli.
Haijafeli.
Shehe, umesikia?
Kuna hamna kitu kama hicho. Hao wanajitetea. Umesikia? Hao wanajitetea. Jaribu kutafuta maneno ya kujifariji, lakini wamefeli. Kwa sababu gani? Hawa walikuwa klabu bingwa. Kila mmoja analifahamu hilo. Hawa walikuwa klabu bingwa, lakini sasa hivi wako kombe la shirikisho. Wako kombe la shirikisho. Kwa sisi tunaojua kombe la shirikisho ni la watu waliofeli, ila wao hawataki kubali kwamba wamefeli. Umeona? Wanataka wajiliwaze.
Ushauri wako nini?
Mimi ushauri wangu kwamba wakazane kwenye ligi angalau wapate nafasi ya pili.
Bwana, huyu kwamba kombe la shirikisho watu waliofeli kaipata wapi?
Mimi naambia wapambane kwenye ligi wapate nafasi ya pili ili mradi wapate kuwakilisha klabu bingwa.
Sio ubingwa, nafasi
wapate nafasi ya pili. Bingwa si mimi. Bingwa mimi. Hata nikutana nao kesho wananyosha.
Kaka kwa Mutale yule.
Hata nikutana nao kesho naanyosha tena.
Kaka kwa Mutale.
Nakwambia hivi, hata nikutana nao kesho naanyosha hawa.
Bwana umesikia?
Yaani iko hivi, huyu anatakiwa aseme vipi? Simba imedrop kwenye position yake kwamba ilikuwa ina kila mwaka inashiriki klabu bingwa, lakini msimu huu imedrop, lakini sio kama imefeli. Simba haijafeli.
Kwa swala la kufeli ndio alitakiwi.
Simba kafeli. Umesikia? Simba kufeli kafeli kwa sababu gani? Simba target zake sawa, kucheza mashindano ya klabu bingwa sawa, na afiki nusu finali. Sasa kama leo yupo shirikisho, na maana kafeli.
Kwa sababu malengo yake kila siku wanasema moja ya malengo yao ni kufika nusu finali, klabu bingwa, sio shirikisho.
Klabu bingwa. Ligi ya mabingwa.
Ligi ya mabingwa. Sasa kama leo anacheza shirikisho ambayo sasa hivi anacheza Yanga, kama yeye yupo shirikisho na maana katika malengo yake amefeli.
Ambayo sasa hizi anacheza Yanga.
Sawa? Kule yupo kwa sababu amefeli katika malengo yake ambayo amejiwekea. Kucheza shirikisho haikuwa lengo la Simba. Simba anataka afike nusu finali.
Wali msimu ulioisha huyo Yanga alitokea wapi? Sio shirikisho.
Yanga. Sio kutokea. Yanga tulitokea shirikisho na malengo yetu.
Na mlijidai sana kufika shirikisho.
Si malengo tulifikia.
Na ulifika finali.
Ya kufika tulifikia malengo.
Ulitokea wapi? Sio ulifeli?
Sawa.
Unavyosema wewe.
Tunakubali tulifeli. Tulifeli.
Sasa
Yanga
Yanga msimu ule ameshuka kuja shirikisho, lengo lake lilikuwa ni kufika makundi ya klabu bingwa Afrika.
hakufika.
Alifika, hakufika, akatolewa na nani? Na Al Ahly ya Sudani. Baada ya hapo ndio akaangukia kwa watu waliofeli. Basi tunasema akafeli. Alipokuja huku ikawa ni ndondokea kufika mpaka finali.
Sasa kama Yanga alifeli, anachosema, anasema Simba inashindwaje kufeli?
Haimefutwa hiyo. Ile nafasi kwa ngoja.
Kwa hiyo kufeli ilikuwa zamani.
Ile zamani hamna kufeli.
Sasa hivi hamna kufeli kwa sababu Simba wako shirikisho.
Sio hivyo. Yaani maana yake zamani kulikuwa na chance ukifeli klabu bingwa mechi ya kwanza, mechi ya pili unadondokea shirikisho.
Shuka shirikisho. Hapo hapo sasa, hapo hapo. Wakasema kama zamani ilikuwepo, kwa nini sasa hizi hamna?
Yaani wale wameongezea, yani wao wameongezea hadhi ya mashindano kwamba yawe na hadhi yake. Kwa hiyo ina maana sasa hivi kwamba hii shirikisho ili uendelee kwenye shirikisho unatakiwa ufanye vizuri kwenye mechi zako zote. Na ili uendelee klabu bingwa unatakiwa ufanye vizuri kwenye mechi zako zote.
Ukipigwa nje hakuna pa kushukia.
Ukipigwa ni nje. Ina maana sasa mashindano yameongezewa thamani zaidi. Umeona?
Jamani, shirikisho tukubaliane, tunakubaliana. Shirikisho imeongezewa hadhi, haijaongezewa hadhi?
Hakuna hadhi, hakuna hadhi.
Ila mimi natoa kauli moja. Huyo Yanga hiyo tawi aliyokalia analikatia hivi, anaweza kana
Kwa nini kaka? Kwa nini kaka?
Maneno ya mkosaji haya.
Maneno ya mkosaji.
Maneno ya mkosaji.
Huko mbele anajua. Huko mbele anajua.
Ni maneno ya mkosaji.
Atakaoisha anajua.
Simba kakosa nini?
Anajua.
Simba kakosa nini?
Simba kucheza shirikisho.
Huko mbele anajua.
Ambayo ulikuwa unatamba nchi nzima mchezaji. Leo hayana thamani.
Sawa, wewe umefika. Wewe umefika.
Mimi nishacheza klabu bingwa, wewe unasema kwa shirikisho.
Mwaka gani?
Simba 76 kacheza nusu finali klabu bingwa, sio shirikisho.
Mwaka gani bwana wewe, zile hatua zilikuwa zihesabiwi bwana, ukicheza mechi mbili upo nani bwana wewe vipi? Sasa sibishi, sawa, sibishi.
Sio shirikisho.
Ila sasa system zimebadilika.
Simba kacheza.
Mwaka huo, miaka hiyo hata ilikuwa haitwi klabu bingwa.
Simba ndo mtu wa kwanza kucheza finali nusu finali klabu bingwa. Simba ndo mtu wa kwanza kucheza finali ya shirikisho mashindano ya kafu. Sawa. Yaani wewe unapita muna alipopita Simba, una jipya.
Sawa, lakini mwaka gani?
Bwana Maniu mpaka leo bado mkubwa tu. Maniu bado hachezi UEFA, lakini Maniu bado mkubwa tu vile vile.
Japo hachezi UEFA. Kwa hiyo Simba
Simba bado mkubwa tu kwa Yanga.
japo anacheza shirikisho.
Bado.
Hakuna ukubwa wote bwana.
Sikiliza, asijifananishe Man U na Simba, sawa? Man U ukubwa wake kwanza ni kuongoza vikombe vya ndani, sawa? Mpaka leo anashikilia, ambaye rekodi kwa Tanzania anashikilia Yanga. Kila nchi kuna timu hii kubwa moja ambayo kila nchi huko Bayern Munich, kuna Madrid, Tanzania kuna Yanga, sawa? Sasa Simba ambayo inaongoza kwa vikombe vya ndani.
Pamoja na timu zote, lakini kuna timu kubwa. Kwa hiyo haya tufanye. England pale timu kubwa timu gani?
Man U.
Sawa.
Subiri.
Sawa sawa. Misri pale timu kubwa timu gani?
Al Ahly.
Haya. Bongo.
Yanga. Kama kuna mtu anapinga aseme.
Bwana, atusaidie huyo. Atusaidie. Man U kwenye upande wa vilabu Ulaya iko kwenye position nafasi ya ngapi? Atusaidie.
Muulize mwenye Man U yake.
Mimi ndio wewe si umekataa.
Wewe si bwana Man U wewe si umeitaja Man U.
Wewe umekataa. Wewe umekataa.
Man U sasa hivi kaporomoka.
Yeye Man U amesema
Haya, anasema Man U kaporomoka sasa hivi.
Kaporomoka. Yuko nafasi.
Lakini bado ni klabu bora.
Hajachukua ubingwa msimu wa ngapi sasa hivi? Kwa leo
Kama wanne sio watano.
Sikiliza. Ubingwa haipimwi kwa ukubwa wa timu, mara nyingi haipimwi na kwa nafasi. Kwa sababu nafasi, sikiliza, nafasi hii ni position ambazo unaweza ukakaa muda ukatoka. Sikiliza, leo TP Mazembe sawa na Simba. Leo TP Mazembe na Simba. Simba alikuwa mbele sawa, lakini kimafanikio ya kafu TP Mazembe ni mkubwa kuliko Simba, sawa? Umeelewa? Al Hilal amecheza mara nyingi robo finali na makundi kuliko Simba, lakini ukiangalia kwenye rank sasa hivi Simba yuko mbele. Haimaanishi kwamba yeye ni mkubwa kumpita Mazembe au
Al Hilali.
Ukubwa ni nini? Eti brother wewe.
Mimi
Duniani timu ikafadhili mtu mmoja akafadhili timu tano. Una pointi ngapi hapo?
Yaani umaarufu siku zote, umaarufu. Umaarufu ni ile lengi aliyofikia. Sio tu mradi. Kwa hiyo Man U lengi yake iko juu. Simba lengi yake iko juu. Nafasi ya 7. Sasa Yanga inajulikana klabu barani Afrika. Nafasi ya ngapi? Na ndio maana Simba iko juu.
Ya 13.
Yani Yanga walivyo, Yanga mashabiki wao walivyo, hawataki kuzama katika rekodi za kafu na kuangalia. Wao wanaaminishwa maneno wanaolishwa na viongozi wao. Viongozi wanaongea vile kwa sababu kutaka kutengeneza nini? Kiki ya timu yao. Lakini wenyewe wanajua kabisa rekodi. Hata wewe ukiaminishwa kitu na uongozi, zama mwenyewe
Kwenye detail.
kwenye detail alafu angalia hivi wanaosema viongozi na haya na kwenye detail yako sawa. Ukizama kule ukishapata jibu wala upati kupigizana kelele na watu barabarani.
Wanasema ili timu iwe bora ni lazima kwenye ligi ya ndani iwe na vikombe vingi, iwe inashinda mara nyingi. Hiyo nayo likoje?
Sasa kwani Simba ina vikombe vichache?
20 ngapi?
21.
Yanga
Yanga na 30.
Sasa uone kama tofauti.
hapo.
Hasa hapo nataka kushindanisha Yanga na Simba. Ukishindanisha Yanga na Simba, Yanga kamzidi Simba kivikombe. Lakini ukitaka lakini
Vikombe vya ndani, kimataifa.
Kimataifa Simba
ukitaka ngoja ni mali hiyo, usinikatishe kwanza. Usinikatishe.
Twende.
Wewe unataka kushindanisha Yanga na Simba kwamba Yanga kamzidi Simba kivikombe.
kimataifa ni vikombe.
Vya ndani lakini malizia.
Lakini siko ndani ndio kwa ndani. Lakini ukizungumzia vikombe 21 nazo si vidogo.
Ni vingi.
22, 22 si vidogo, ni vingi.
Maana vikombe 8 tumepishana.
Ina maana tumesha vile kombe naye. Ina maana Simba anachukua vikombe mara nyingi.
Bana, kwenye vikombe anasema ili kufika 30 lazima upambane chini ufike 22, 23 mpaka unafika 30. Jamaa anasema vikombe 30 sio issue. Issue ni kwamba je, na yeye yuko kwenye mbio ya kufikia vikombe 30, si ndio?
Anakwenda.
Atafika lini bwana wewe?
Kikosi kasajili.
Atafika lini? Mimi na 30. Mimi na 30.
Naam.
Yeye ana 22.
Yanga ni kwamba Yanga alikuwa anachukua vikombe vingi. Akienda kwenye mashindano ya kimataifa hafiki popote, anarudi mapema.
Nyinyi vichache?
Simba vichache, lakini akiingia kwenye mashindano ya kimataifa anafanya vizuri. Na ndio maana tumecheza robo finali karibia mara 5.
Sawa, tumalize hili jambo. Leo nataka nikusikie mzee wangu. Leo Yanga na Cbe ya Ethiopia. Wewe unaionaje hiyo mechi?
Mimi naombea dua Yanga washinde.
Kabisa.
Naombea dua kiroho safi washinde.
Kwa moyo mmoja.
Kwa moyo mmoja.
Shehe wangu.
Leo wewe hatuwezi kusema kwamba tuiombee Yanga mabaya kwa sababu kutokana na aina ya mechi yenyewe. Aina ya mechi yenyewe Yanga alhamdulillah umepata mtelezo.
Kwa Cbe mtelezo wale.
Sana hata kilikodi Yanga na Cbe haiwezi kuifananisha. Laiti kama Yanga angepata nafasi ya kupangwa na makundi kama aliyopangwa Azam, shughuli ingekuwa pevu. Azam kapata watu ujue. Lakini Yanga akapata tunakataa. Mnakataa.
Kama Yanga angekutana na APR ingekuwa
Wewe sio mchezo wewe. Sio mchezo.
Twende.
Yanga mteremko, Yanga mteremko.
Hawa kwa sababu
Sasa timu gani? Yanga mteremko.
umesikia hawa kwa sababu timu yao sio nzuri. Kwa hiyo kila tutakayecheza naye wataona kwamba tunacheza na kibonde. Lakini timu zote tunacheza nazo zote ni timu nzuri. Sababu timu yoyote inayoshiriki klabu bingwa sio timu mbovu au sio timu ndogo. Timu zote ni nzuri. Lakini hawa kwa sababu timu hawana, wanaamini kwamba Yanga timu anayokutana nazo ni mteremko. Hakuna mteremko. Hamna mteremko klabu bingwa.
Mtani wako Jumapili anacheza na Al ahli Tripoli ya Libya.
Ndio. Mimi namwombea afungue 3-0.
Unazungumzia nini? Bwana msikie jamaa huku anasema yeye anakuombea Jumapili ukung'utwe 3-0.
Jumapili?
Ukung'utwe 3-0.
Hilo haina haja ya kusema, wao wanajulikana kwenye mioyo yao kwamba wao hawataki maendeleo ya Simba. Na ndio maana kila kinachofanyika Simba hata kama akiwahusu unasikia wao ndio wanakuwa mstari wa mbele.
Ila nyinyi mnawaombea dua washinde.
Sisi tunawaombea dua kwa sababu sisi japokuwa wanatuombea dua basi, sisi tunaombea dua kwa sababu hawa wanataka kujitafuta waje tulipo sisi.
Japokuwa nyinyi mnawaombea dua mfunge. Wanasema dua hizi mnaombea kwa sababu mnajua Yanga atashinda lazima.
Bado Kutokana na aina ya timu yenyewe wanaocheza nayo. Yanga na asilimia kubwa ya kushinda kwa sababu katika grupu lao hawajapata timu ya kuwatikisa.
Mimi Jumatatu nitakuwa hapa. Yanga atakuwa kashacheza, Simba atakuwa kashacheza. Jumatatu asubuhi mimi niko hapa.
Sawa sawa.
Alafu tutazungumzia matokeo.
Haina shida, haina shida.
Au sio kaka? Kaka sio kanikimbia.
Haina shida. We karibu tupo sisi, utatukuta.
Mimi saa 1 kamili niko hapa. Mama njoo mama, mama bana mama kaja.
Utatukuta.
Mama kwanza shikamoo.
Mara mzima.
Mzima kwema? Wewe shabiki wa timu gani?
Kwema kabisa. Mi Simba.
Bana Bana mzee umeleta hadi mama.
Mnyama.
Mzee ana hatari. Mzee una hatari. Mama, leo Yanga mtani wako anacheza dhidi ya Cbe. Kwanza unazungumziaje mchezo kwa ule mkikosi wa Yanga ule?
Mimi kwa kwanza nachosema Yanga amepata mteremko kama alivyosema mwenzangu.
Cbe mteremko
Mteremko kwanza ile ya kwanza alishachezaga mwaka huo, mwaka jana sijui mteremko akampiga 7. Mteremko. Sisi si umeona yani Azam alichopigwa
dhidi ya APR. Kala 2-0.
Umemwona nani Coastal Union? Alichokuwa amepambana, kuna watu wamepambana lakini ndio hivyo. Lakini yeye kwa nini anapata mteremko? Au anafanya kuna mbinu zingine maana tujue.
Kwa maana hiyo kwa timu hii mama unasema Yanga watashinda.
Sijajua hapo. Mawili.
Mpira unadunda.
Unaweza akapigwa au akashinda hivyo. Kwa hivyo anapigwa.
Kwa hiyo akikaa vibaya anapigwa. Kesho wewe uko dimbani dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya.
Asi kama kawaida. Sisi tunajulikana. Mpela mpela ni. Watu washapata joto. Joto limewaka.
Ushindi lazima.
Ushindi lazima.
Kwa maana Yanga hujui taarifa zao.
Hao watu wateremke.
Lolote linaweza kutokea.
Yoyote inaweza kutokea.
Ila kwako uhakika.
Uhakika.
Mama, Jumatatu nitakuja.
Tutakutana hapa hapa. Hapa hapa mimi saa ngapi unakuja?
Mama usio kanikimbia. Saa 1 kamili niko hapa.
Njoo na mimi nawahi kutoka kazini.
Mama, saa mimi nitawahi kuja hapa.
Wahi.
Jamani, mmemsikia mama?
Hawatakuja baba. Mabululu anamjua.
Mabululu namjua eti. Jamaa na madarasa teka moja la hatari sana.
Yaani huyo aje yeyote, yani nakwambia si kikosi tunakijua. Au si ndo kwanza sasa hivi ndo wamepenya. Sisi tunajulikana. Waarabu wanatujua vizuri sana. Mpira wetu wanaujua. Kwa hiyo mimi nakwambia ushindi hapa.
Baba, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Hapa ni Buguruni Chama, moja kati ya sehemu ambayo kuna magazeti na Watanzania mashabiki wa soka wako hapa kwa ajili ya kupitia vichwa vya habari vya magazeti. Kubwa ambalo limenileta hapa ni kuzungumzia michezo miwili ya kimataifa, Young African dhidi ya Cbe ya Ethiopia leo saa 9 alasiri, lakini kesho Al Ahli Tripoli wanaikaribisha Simba Sports Club. Hii yote ni michuano ya kimataifa. Kombe la shirikisho kesho Simba, na leo ni ligi ya mabingwa. Kila mmoja amejitamba kwa sehemu yake kutokana na kikosi chake. Mashabiki wa Simba wamezungumzia kikosi chao, lakini mashabiki wa Yanga pia wamezungumzia kikosi chao. Jumatatu hapa hapa nitatia timu tena kuzungumza na mashabiki wa timu zote mbili baada ya matokeo ya mechi hizi mbili leo na kesho, alafu tuwasikie tuone, je, kwenye michezo ya marudiano itakuwaje. Baada ya michezo hii Yanga wataenda Zanzibar kwa ajili ya michezo ya marudiano dhidi ya Cbe, na Simba watakuwa hapa Dar es Salaam Benjamin Mkapa kwa ajili ya marudiano dhidi ya Al Ahli Tripoli kwenye weekend ijayo. Mimi naitwa Tom Machupa, hii ni Mpenja TV. Asante kwa wewe ambaye umetenga muda wako kwa takriban dakika 20 kama si 30 kuangalia haya ambayo tulikuwa tunayazungumza hapa Buguruni Chama. Asante kwa cameraman Myahudi the Poison Khan. Asante kwa sasa.